Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruka an yaqulu lawla unzila alayhi kanzun aw jaa ma'ahu malak innama anta nadhirun wallahu ala kulli shay'in wakil. Am yaquluna iftarahu qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min duni llah in kuntum sadiqin. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi llah wa an la ilaha illa huwa fahal antum muslimun. Tunaondokea kwenye aya 12 leo katika suratu Hud. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake asiumizwe sana na maneno ya makafiri wapinzani wake, yakamuondoshea utulivu wa nafsi, mengine awe anayapuuza. Anasema fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaik, inawezekana ukayawacha baadhi ya maagizo uliofunuliwa, wahai ulioletewa. Wadaiqum bihi sadruk, na kifua chako kikawa na dhiki kuyafanyia kazi baadhi ya mambo. Sababu an yaqulu laula unzila alayhi kanzun au jaa ma'ahu malak. Vipimo vya mafanikio ya mtu kwa watu ni mali na maisha mazuri. Unapomwona mtu hana mali, hana maisha mazuri, basi huwa ni alama ya dharau. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu, na wakimtusi watu kwa sababu ya umaskini wake, anaishi maisha ya kawaida, na akaambiwa ukijali watu wanavyosema, kuna baadhi ya maagizo uliopewa hutoyafanyia kazi, kwa sababu hili wakiniona nalo watanichukuliaje, wataniambiaje, watasema nini? Sasa ukiogopa watu watakachokisema, ina maana kuna baadhi ya mambo ambayo umeambiwa, umetumwa, utaona shida kuyatekeleza. Maana ya aya ni kwamba fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaik, huenda wewe ukayawacha baadhi ya maagizo uliofunuliwa. Kana almushrikuna, walikuwa washirikina pale Maka, yaktarihuna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wanadai kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, an yaatiyahum bikanzin, awaletee hazina, awashushie mali. Wewe unasema Mola wako ni muweza, mfalme wa mbinguni na ardhini, yeye ndo alomiliki kila kitu. Wewe unaona maisha yetu tunavyoishi hapa, muombe basi Mungu wako atushushie hapa mali, uone kama sisi hatutokuwa pamoja na wewe, tutakuamini. Na wanasema Waswahili, panapoudhia penyeza rupia. Pesa inanunua heshima ya mtu, cheo cha mtu. Mtu anaweza kuwa kaaminiwa jaji wa mahakama kuu, lakini nafasi yake ikanunuliwa na pesa, akadhulumu haki ya mtu mwingine na akaipeleka mahala sipake. Kwa hiyo vigezo vya watu viko huku kwenye mambo ambayo yanaonekana. Wakiyaona yale mambo yanayoonekana hayapo, basi kila kitu kwao kitakuwa ni uongo, batili, si kweli. Kwa hiyo washirikina walikuwa wanamdai mtume kama yeye ni mtume wa Mungu na Mungu anamiliki ulimwengu, mbingu na ardhi, kila kitu kiko kwenye dhamana yake. Aniatiyahum bikanzi, kama wewe mtume wa Mungu tuletee mali. Au yati wa ma'ahu malakun, au kama yeye ni mtume wa Mungu, Mungu ana malaika wengi, kwa nini akuache wewe peke yako? Ateremshe malaika tuone unafatana naye kwenye dawa, unasimama na yeye yupo, tunamuona anakuunga mkono, tutaamini umetumwa na Mungu. Wakanu yastahziuna bilqur'ani, na walikuwa washirikina wanaifanyia Qur'ani istihzai, wanaidharau, wanaikejeli. Faqala Allahu ta'ala lahu, ndio maana Allah mtukufu akamwambia mtume wake, hizi kejeli za watu zinaweza zikakukwaza wewe kufanya baadhi ya mambo tuliyokuagiza. Fala'allaka ya Muhammadun, huenda wewe Muhammad, tarikum ba'dha ma unzila ilaika, ukayawacha baadhi ya maagizo uliyoteremshiwa, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Fala tuballighuhum iyahu listihzaihim, unaweza ukaona shida, ukaona haya kuwafikishia hawa watu baadhi ya maagizo. Kikwazo kitakachokukwaza usiwafikishie ni kuona haya, hili watalichukuliaje? Kwa mfano, watareact vipi nikiwafikishia hili? Kwa hiyo istihzai yao, vicheko vyao, kejeli zao zisije zikakufanya wewe ukaacha kufikisha. Wewe fikisha kwao kubwa dogo, kama tulivyopita katika Suratul Baqara. Allah alimwambia mtume wake, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Aya Allah akitaka kuongea lake kwa kupiga mfano, mfano anaoona huu kwenye akili za watu utaeleweka vizuri. Haoni haya kuongea na akapiga mfano wa mbu na hata kitu kilicho dhaifu kuliko mbu. Yeye huwa anaangalia chenye maslahi. Fa amma alladhina amanu, ama wale wenye imani kweli, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wanajua kwamba mfano huo aliopiga Mola wao ni mfano wa haki kutoka kwa Mola wao. Wanajua ama hapa Allah kaongea neno. Kwa kupitia huo mfano, waumini wanafahamu hapa Allah kaongea neno, kaongea point. Wa amma alladhina kafaru, lakini makafiri kwa mfano huo huo, fayaquluna, wao watasema, madha arada Allahu bihadha mathala, hivi Allah ndo anaongea nini hapa? Kakusudia nini kupiga mfano huu kama yeye hawezi kuongea mfano kama huu? Kwa hiyo Allah huleta lile analoona hili linafaa, hazingatii litapokelewaje. Anajua kuna namna mbili za watu, kuna watakaopokea vizuri na kuna watakaopokea vibaya. Yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, Allah huleta ya kwake na yakifika wengi kwa hayo hayo hupotoka na wengine wengi kwa hayo hayo huongoka. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, na hakuna anayepotoka isipokuwa mtu muuni. Sasa na mtume anaambiwa, nikikupa jambo usilipime kwenye nyoyo za watu litapokelewaje, lifanyie kazi kama nilivyokupa. Ndio maana yake.
Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaik, fala'allaka ya Muhammadun, huenda ewe Muhammad, tarikum ba'da ma unzila ilaika, ukayawacha baadhi ya maagizo uliyoteremshiwa, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Fala tuballighuhum iyahu, usiwafikishie watu, listihzaihim, kwa kuchelea istihzai zao. Dharau zao zinaweza zikawa kwako kikwazo, wasema hili bora ni minye tu hivi hivi nisiwaambie, kwa sababu hawatolipokea vizuri, watatukana. Wadhaiqum bihi sadruka, na huenda katika baadhi ya tunayokupa moyoni mwako ukawa una uzito, kifua kikawa kigumu, sema hata hili pia niseme, huenda. Haya ni mafunzo kwetu sisi. Mtume hakuwa hivyo, hajapatapo kupewa maneno akayafanyia khiana, akasema hili bora niliache. Wadhaiqum biha sadruk, wadhaiqum bihi sadruk, huenda kifua chako kikawa kimebana, kina dhiki kwa hayo baadhi ya mambo ambayo ukiyazingatia watayapokeaje kwako wewe unapata dhiki. Wayadhiqu sadruka, kifua chako kinaweza kikabanika kikawa cha dhiki, min tablighihim, kwa kuzingatia nikiwafikishia itakuwaje. Kitakuwa na dhiki kuwafikishia watu wako baadhi ya mambo, ma nazala alaika min rabbika, yaliyoteremka ukateremshiwa wewe kutoka kwa Mola wako, khashyata takdhibi, ungeyabana au inawezekana ukayabana ukayaficha baadhi ya mambo, khashyata takdhibi, kwa kuogopa watayakadhibisha haya. Na haishii kukadhibisha tu, watatukana, watafanya, watafanya, watafanya. Walgharadu, na makusudio ya maneno haya, maonyo haya ya Allah, tahridhuhu, ni kumuhimiza, kumpa nguvu kwamba kitu kama hichi kisije kikatokea. Nyosha maelezo, fikisha kila ulichopewa. Tahridhuhu ni kumuhimiza au kumhamasisha, kumsisitiza, ala tablighi risala, afikishe ujumbe kama alivyopewa. Wa adami almubalati biman adahu, aache kujali, kuzingatia, kuweka moyoni dhana ya wanaompinga au wanaomfanyia uadui. Katika hayo baadhi ya mambo ambayo watu walikuwa wanayapokea vibaya, an yaqulu, wewe unasikia kwao Muhammad maneno wanasema hawa, wanapita wakasema maneno hawa mahasimu zako, laula unzila alayhi kanzun, huyu mtume wa Mungu tunagongana sokoni, anatafuta mahitaji, anapatana kwenye bidhaa. Kama yeye mtume wa Mungu na Mungu tajiri, kwa nini asimtosheleze, asimpe mali? Akawa yeye ni mfano, katulia, anafanya kazi ya Mungu, hana shida ya maisha. Laula unzila alaihi kanzun, kwa nini asiteremshiwe mali, hazina? Kwa jua huyu mtume wa Mungu. Yani maana yake kifua chako kinaweza kikawa na dhiki na ukaona uzito kufikisha baadhi ya mambo, liajli an yakulu, kwa ajili ya kuzingatia maneno ya mahasimu zako wanaposema, halla unzila alaihi malun kathirun, huyu mtume anafanya kazi ya Mungu, kwa nini asitoshelezwe kwenye mali, asiteremshiwe mali nyingi? Au jaa maahu malakun, kwa nini katelekezwa peke yake kwenye kazi ngumu kama hii? Kwa nini Mungu basi asimshushie hata malaika mmoja akawa anafatana naye, eskota wake, anapita kutoa naye dawa? Aijaa maahu malakun, kwa nini asije na malaika pamoja naye? Yusaddiquhu, huyu malaika akisema Muhammad maneno, yeye awe anamsadikisha, ni kweli alivyosema.
Kasema sawa, kama iktarahna, kama tunavyotaka sisi. Sisi tunataka kama huyu mtume wa Mungu ili tumuamini, asiwe masikini kama hivi, fukara, hana maisha, alafu asiwe peke yake akajinadi mie mtume wa Mungu, tutaamini vipi Mungu amchague huyu fukara yatima? Watu wenye hadhi wako wengi, wakisema wanaheshimika, maneno yao kwa watu wengine sharia. Mungu atamchagua huyu awe mtume. Sasa ni maneno ya kuvunja moyo, ya dharau. Anaambiwa huenda haya yakawa kikwazo, lakini chonde chonde yasije yakawa kikwazo maneno mabaya kama haya wanayoyasema watu wako. Qala taala, amesema Allah mtukufu, muhaddadan muhimmatahu alayhi salam, kwa kumfahamisha, kumuelewesha jukumu lake mtume alayhi salam. Anamwambia pay concentration, jukumu ulilopewa, inama anta nadhirun, wewe ni mfikishaji wa maonyo, wewe ni mundhir, bashiran wa nadhira, inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma wewe kwa haki, wabashirie kheri wale watakaokubali unachowafikishia au watafanikiwa, na uwaonye wale wanaokataa unachowafikishia, watapata matokeo mabaya. Kwa hiyo kwa hawa wanaopingana na wewe na wakakupiga vijembe, wakakufanyia dharau, innama anta nadhirun, wewe ni muonyaji tu. Waambie matokeo ya mnachokifanya sio mazuri, kwa usalama wenu badilikeni. Halafu waache kama walivyo. Watakaokuwa wakubadilika watabadilika, wasiokuwa wakubadilika hao ndo chaguo lao hilo wamejichagulia. Lasta Muhammadun illa mundhirun, wewe Muhammad kwa watu hawa huna jukumu la ziada, hujaambiwa ujikalifishe lazima waamini, wala hujaambiwa utakapokuja huku hawa hawakuamini itakula kwako. Hapana, wewe wafikishie maonyo yangu tu. Watu wa aina hii wakifa hivyo watapata matokeo mabaya. Lasta Muhammadun illa mundhirun, wewe Muhammad hukuwa na jukumu la ziada zaidi ya kuwa ni mwonyaji. Tukhawifu almujrimin, uwahofishe, wape maonyo wenye kufanya makosa. Min adhabillahi, waambie waogope adhabu ya Allah. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah mwenyewe ndo aliyechukua dhamana ya kila jambo. Lasta alaihim biwakil, wewe Muhammad sio wakili kwao. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah ndiye aliyedhamini kila jambo, kila kitu kinategemea kwa Allah, yeye ndo mwenye uwakala kwenye kila jambo. Wallahu jalla wa ala, Allah mtukufu na mwenye cheo cha juu, qaimun ala shu'uni al-ibadi, ndiye anayesimamia mambo ya waja wake. Yahfadhu alaihim a'malahum, Allah ndiye anayehifadhi matendo yao. We waonye tu, atakayetenda hivi atafaulu, atakayetenda hivi kala hasara, alafu waachie. Allah mwenyewe ndo aliyewaleta hapa, anawahudumia, anawapa mahitaji yao yote kwa neema zake na fadhila zake, na anahifadhi kila wanachokifanya, na kawaandalia siku ya kukutana nao kwa ajili ya hisabu na malipo. Hayo yote hayako kwenye dhamana yako, yako kwenye dhamana ya Allah. Innama anta nadhirun, we kazi yako umeambiwa uwaonye, wafikishie indhari mapema kabla hawajaondoka duniani, alafu waache wafanye watakachochagua. Am yaquluna iftarahu, au ndo wanasema hii Qur'ani ni maneno ya Muhammad kazua mwenyewe. Qur'ani wanasema si maneno ya Mungu.
Ma nazzala Allahu ala basharin min shay, Allah hajamchagua binadamu yoyote akasema huyu nitampa ujumbe wangu. Kwa hiyo wao wanakataa. Huyu jamaa tunamjua historia yake, alipozaliwa, wazee wake, makuzi yake. Hapa kwetu kuna watukufu wengi na wenye akili kuliko yeye. Allah akamuone huyu. Kwa hiyo haya anayosema kuwa yeye ni mtume muongo, anazua. Na hichi anachodai ni maneno ya Allah, Qur'ani ni maneno yake mwenyewe. Waqalu ma li hadha ar-rasuli yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Kwenye Suratul Furqani Allah anasema washirikina walikuwa wanamnanga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wanakutana naye sokoni. Wanasema huyu mtume, mtume gani? Mtume wa Mungu anavyodai. Yaakulu taama, anakula chakula kama sisi. Wayamshi fil aswaqi, anatembea masokoni, tunagongana naye, anatafuta mahitaji. Mtume wa Mungu wakati mwingine senti hana, anashindwa kununua anachokitaka. Laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, mbona basi hajateremshwa malaika pamoja naye akafuatana naye katika safari zake za kuhubiri, akatoa taarifa za Mungu. Au yakuna lahu jannatun yaakulu minha, au kama yeye ni mtume awe na shamba. Ardhi yetu haioteshi kitu, lakini Mungu wake si anaweza kila kitu. Angalau basi angempa yeye ploti moja hapa kwenye ardhi yetu ya jangwa, akaonyesha mfano kwamba kwa uwezo wa Mungu hapa kamuoteshea shamba hili mtume wake. Unaona, wamedai mengi. Sasa haya ndo mtume akaonywa, yanaweza haya yakakuvunja moyo mpaka ukafikia hatua ya kwamba baadhi ya maelezo unayopewa ukaona haya kuyasema kwa watu. Lakini usije ukafikia hatua hiyo. Ukiagizwa jambo lifanyie kazi kama ulivyoagizwa. Jingine ndo hili, am yaquluna iftarahu, au ndo anasema hii Qur'ani ni maneno ya Muhammad mwenyewe, kazua mwenyewe, ni utunzi wake huu. Yani ayaquluna ikhtalaka Muhammadun hadha alquran, wanasema hawa washirikina Muhammad haya maneno anayoyaita Qur'ani ni utunzi wake, katunga mwenyewe. Ukaa tu mwenyewe akatunga, akazua, akasema Mungu kaniambia, nimeshushiwa. Waftarahu min indi nafsihi, wanasema Qur'ani ni maneno Muhammad ameyazua kutoka kwenye nafsi yake mwenyewe, anatumia akili yake vizuri. Qul, sema ewe Mtume, kama Muhammad kazua akaleta maneno kama haya, na nyinyi mtakuwa mnao uwezo wa kuzua mkaleta maneno kama haya. Sasa waambie hivi, qul, waambie, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayati, nyinyi miongoni mwenu wamo wasomi, Muhammad hakusoma. Kama asiyesoma ana uwezo wa kufanya kitu kama hichi, nyinyi wasomi kusanyikeni. Fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayatin, tungeni sura 10 tu kama Qur'ani mtakazozua wenyewe, msiige hizi anazosoma Muhammad. Kaeni, kusanyeni wataalamu wenu wa kibinadamu, wa kijini, mufanye mashauri, kama ni siku, wiki, mwezi, mulete na nyinyi kitu kama hichi kikompete na Qur'ani. In kana al-amru kadhalika, ikiwa hili jambo liko kama mnavyodai nyinyi, Qur'ani ni maneno yake Muhammad, na Muhammad ana sifa ya kwamba ummiyun. Kama yeye kaweza kuleta maneno kama haya, nyinyi wasomi mnaweza mkaleta zaidi ya haya.
Fatu bi'ashri suwarin mithlihi, basi nyinyi leteni sura 10 tu mfano wa Qur'ani, zifanane na Qur'ani fil fasaha, kwa ufasaha, kusiwe na mgongano wa maneno au repetitions zinazopotosha maana. Kama Qur'ani ilivyonyoosha maneno yake, na nyinyi leteni kama Qur'ani kwa ufasaha. Wal balagha, na kama Qur'ani ilivyo katika upeo wa juu wa balagha, leteni na nyinyi kitakachoshindana na Qur'ani kwenye balagha. Sura 10 muftarayatin, za kutokana na akili zenu. Tungeni kama yeye anavyotunga, kama mnavyodai. Fa antum arabun fusahaun, nyinyi ni Waarabu na ni mafasaha kwenye lugha yenu, weledi katika lugha. Basi shindaneni naye, mlete kama alivyoleta, na msitosheke kufanya nyinyi tu wakubwa wa hapa. Wad'u man istata'tum min dunillahi, waalikeni mtakaowaweza hapa duniani, binadamu, majini, maana majini pia wako wasomi, wataalamu mno. Kusanyeni wataalamu wa kila fani mtakaojiridhisha wanaweza wakatusaidia kwenye jambo hili, waandishi, watu wa habari, wabobezi wa lugha, wakusanyeni walete. Wad'u man istata'tum min duni llahi, ay ista'inu biman shi'tum ghaira Allahi subhanahu, ombeni msaada kwa yoyote mnayetaka asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mnaambiwa ni maneno ya Allah. Kwa hiyo Allah huyu ni mjumbe wake. Hamumuamini Allah na hamumtambui hata huyu mjumbe wake, pia mnayakataa na maneno yake. Sasa haya yawacheni upande mmoja, nyinyi na nyinyi kivyenu fanyeni kama hichi. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli, fi anna hadha alqur'ana muftara, kwenye madai yenu kwamba hii Qur'ani ni utunzi wa kiumbe, imezuliwa kutokana na akili ya mtu, na nyie ni watu. Alikeni na mnaowataka katika watu na wengineo viumbe, mufanye jambo hilo. Sura 10. Fa in lam yastajibu lakum, mutakapowaambia wafanye hivyo, kama hawakutekeleza hivyo, faalamu, eleweni, yani wewe Muhammad na waliokukubali waumini nyote, mkiwaambia basi na nyinyi leteni sura 10 zinazofanana na Qur'ani. Wakishindwa kufanya hivyo, faalamu, eleweni, annama unzila biilmi llah, hii Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu ya Allah. Fa in lam yastajib lakum, kama hawakukuitikieni, wakishindwa kutekeleza dai la kuleta sura 10, man da'utumuhum lilmuawana, wale ambao mtawaita waje kutoa msaada, nyinyi na wao mkishindwa, faajazu an dhalika, nyinyi na wao mkashindwa kutekeleza hilo, faalamu, eleweni nyinyi waumini, faalamu ayuha almushrikuna, eleweni enyi washirikina, yani hao hao wanaosemeshwa, kama mkishindwa nyinyi na hao mtakaowataka wakusaidieni, inakuwa ni kigezo tosha cha nyinyi kujua annama unzila hadha alquranu, kwamba hii Qur'ani imeteremshwa biwahyin, kwa njia ya wahi, min Allahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an la ilaha illa huwa, na jengine mtapaswa muelewe kwamba hakuna mola hapo anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye Allah muumba. La rabbun wala maabudu bihaqin, Hapana mola mlezi wa viumbe, wala hapana anayestahili kuabudiwa na viumbe illa Allahu alladhi, isipokuwa Allah ambaye anzala hadha alquran almujiz, ameteremsha hii Qur'ani ya miujiza. Fahal antum muslimun, sasa je, kama mmeshindwa kuleta mfano wa sura 10 za Qur'ani, kama mmeshindwa kuleta sura 10 mfano wa Qur'ani, mutasilimu hamsilimu sasa? Na hilo ni dai sio la siku moja au wiki moja au mwezi mmoja au karne moja, mpaka kitakuja kiyama challenge hii ipo, na hawajaweza watu kufanya sura mfano wa Qur'ani. Wanajaribu, lakini hata mtu asiye na kisomo hujua hapa ujinga mtupu umezungumzwa. Hawajaweza kufanya kitu kama Qur'ani. Fahal antum muslimun, je mtasilimu? Lafdhuhu, tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala lililomalizia aya ambalo liko kama swali, istifhamun, tamko lake liko kama mtindo wa swali, anawauliza fahal antum muslimun, lakini wa maanahu, maana yake amrun, ni amri, silimuni basi, hamna namna, lazima mkiri la ilaha illa Allah, silimuni, ndo maana yake. Yani faslimu, silimuni, baada dhuhuri hadhihi alhujjati alqati'a, baada ya kudhihiri kwenu hii hoja inayokinaisha akili. Idh lam yabqa lakum udhrun, kwa sababu hapajabakia udhuru wowote kwenu utakaokuwa ni kikwazo cha kuwafanya msimuamini au msimtambue muumba wenu. Hakuna udhuru wowote mani'un, unaozuia min dhalika, nyinyi kumfahamu, kumtambua, kumkiri Mola wenu muumba. Hakuna sababu, hakuna kikwazo. Kwa hiyo silimuni, kwa usalama wenu silimuni. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili, kwenye aya hii kasema hivi: alistifhamu maanahu istida'un ila alislam. Suala hilo lililomalizia hiyo aya maana yake ni amri au wito. Allah anawaita waja wake waliomkufuru wasilimu kwa usalama wao. Wakiondoka hivyo hivyo hakutokuwa na salama kwao, atawaadhibu. Wa ilzamu lilkufari an yuslimu, tamko hilo linawalazimisha makafiri wasilimu. Aliyewaumba anawaambia wasalim amri, kukubaliana na anayoyataka muumba wao. Hina kama dalilu, hawana budi wasilimu baada ya kusimama dalili ala sihhati lislam, inayoonyesha usahihi wa dini ya Uislamu. Uislamu ni kiumbe kujifahamu, mie nimeumbwa, halafu akamfahamu muumba wake, akakubali kunyenyekea na kutii anayoyataka huyo muumba wake. Na ndiyo dini ya haki, hakuna dini nyingine mbele ya Allah zaidi ya hiyo. We jijue mimi ni kiumbe, halafu umfahamu muumba wako na uwe na muamala naye kwa njia ya kumwabudu, ndo Uislamu. Kwa hiyo hakuna kikwazo kinachomfanya binadamu mwenye akili timamu asilielewe hili. Akijitia hamnazo tena ndo basi ni chaguo lake mwenyewe, huwezi kumlazimisha. Liajizihim anil itiyani bimithli alqurani, hoja iliyopo kwao ambayo wameshindwa kuitendea haki. Wameambiwa walete sura 10 mfano wa Qur'ani na wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa nini wasisalim amri kukubaliana na madai ya yule ambaye kawaumba na ameongea nao kwa hoja zikakinaisha akili? Aya inayofuata Allah anasema man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, Kikwazo kinachowafanya watu wasiwe Waislamu ni kupenda sana kwao dunia. Kwa hiyo wameridhika na wanayoyaona ya akhira ni masimulizi ambayo hawawezi kuyathibitisha. Kwa hiyo tabia ya binadamu hafahamu kitu wala haamini kitu mpaka akione, akiguse, akihisi, atajua hichi kitu kweli kipo. Sasa hawa watu wameifahamu vizuri dunia kwa sababu ndo wapo. Wakipewa hadithi za akhira zote huona kama ni kiini macho au hadithi ya kutunga. Lakini mwenye akili anatakiwa apime kote kuwili. Niko hapa kwa muda na ana hakika hapa nitaondoka muda wangu ukisha. Kila siku wanaona wanaomaliza muda wanaondoka. Kunakokwenda ukishaondoka hapa, kuna mengine yanahitaji maandalizi. Hapa ndo tunapotofautiana. Kuna wanaofahamu kwamba tunakokwenda kunahitaji maandalizi, kwa hiyo wanajiandaa, na kuna wengine wanakataa kwamba kuna mengine huko yanahitaji maandalizi, maisha ni haya haya, wanashughulika na hapa tu. Tofauti iko hapo. Sasa Allah anasema tofauti hii iko hivi: man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, yoyote kati yenu binadamu, majini, anayetaka maisha mazuri ya duniani na anasa zake dunia, nuwafi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, watajituma kutafuta hicho ambacho ndicho kipaumbele chao. Na maadamu wanajituma kuhangaikia kutafuta maisha mazuri ya dunia na anasa zake, Allah hatowakatili kwa kuwanyima madamu wanajitahidi kutafuta. Ndio maana akatumia neno nuwafi ilaihim. Nuwafi inatokana na neno alwafa, unajitahidi kutafuta. Allah atakupa kwa mujibu wa jitihada yako. Watu wanatofautiana kwenye viwango vya jitihada. Kwa hiyo jitahidi, Allah hatokupoteza bure usipate chochote, atakupa kwa mujibu wa jitihada yako. Nuwafi ilaihim, tutawapa kwa ukamilifu bila ya khiana wala kuwadhulumu. Amalahum, natija ya kazi zao. Wanajituma kufanya amali zao, tutawapa natija ya amali zao kwa mujibu wa kuhangaikia kwao dunia yao. Tutawapa hiyo dunia yao kwa kiasi ya wanavyoihangaikia. Wahum fiha la yubkhasun, na hawa wanaojituma kutafuta dunia hawapunjwi, kwa mujibu wa jitihada yao watapewa kile walichokihangaikia. Chakarika, fanya kazi, fanya biashara, kopesha kwa kausha damu, dhulumu watu, we unatafuta unachokipata, Allah atakupa unachokitaka kwa mujibu wa juhudi yako. Hakupunji wala hakudhulumu wala hakuonei, atakupa, lakini anajua choice yako ni dunia, juhudi yako inakwenda katika kuitafuta dunia, anakupa dunia tu basi, hakupunji kwenye dunia yako. Maana yake man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, ay man kana yaqsidu bi a'malihi salihati naima dunya faqat. Kuna watu wanafanya mema, anajituma kufanya kazi, biashara nyingine halali, nyingine sio halali, lakini katika kufanya kwake hizo amali zake, lengo lake naima dunia faqat. Yeye anataka mafanikio ya dunia, neema za dunia tu basi. Kwa hiyo kama moyoni nia yako ni dunia, Allah atakupa hiyo dunia, ndiyo unayoihangaikia. Liannahu, kwa sababu mtu huyu la ya'taqidu bil akhirah, hana itikadi ya kwamba kuna maisha baada ya kuondoka duniani. Kwa hiyo vile vigezo vya kwamba afanye jambo kwa maslahi ya dunia yake, Kwa namna ambayo atapata na faida ya akhera, yeye hana. Anatumia vigezo vya kufanikisha dunia yake tu, akhera haimo katika akili yake. Atakayekuwa yuko hivi, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, nitawapa kwa ukamilifu natija ya amali zao, ile kuhangaika yao hawatopotea bure, nitawapa juhudi walioifanya, matokeo ya juhudi yao ya kutafuta dunia nitawapa. Yani nuwafi ilaihim ujura a'malihim, nitawapa kwa uadilifu ujira wa amali zao, bima yuhibbuna fiha, kwa yale wanayoyapenda hapo duniani kwao. Taka uwe na mijengo mizuri, asset kubwa kubwa, una generate income ya kutosha, mambo yanakunyokea, Allah atakupa, utaishi vizuri duniani. Minasiha, katika neema anazompa mja wake Allah, siha ya kiwiliwili, afya iko vizuri, haumwi. Wal amni, anamuweka katika maisha ya amani, habughudhiwi na yoyote. Wariziki, riziki zinakuwa kede kede, akitoka kidogo anarudi kajaza. Kila asubuhi gari mafuta full tank, sio akina sisi tunatia 20,000 mara yamekuishia njiani unapita na geloni. Full tank, yakifika robo anajaza tena, na maisha yake nyumbani yako sawa. Lakini huyu anakuwa na concentration kwenye mafanikio ya dunia yake tu. Anaweza akazisikia adhana zote aswali, anaweza kuwa mkarimu akatoa msaada kwa watu, lakini si kwa kutaka thawabu ya Mungu. Naona maana ndo kafiri au mshirikina, mambo ya akhera kabisa moyoni hayamo. Na ameambiwa innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Huyu yeye nia pale anapofanya mambo yake, akhera haimo kabisa, afanye kwa ajili ya akhera, lakini dunia yake Allah humnyoshea, maana yake ndio chaguo lake la kwanza. The first choice ni maendeleo ya dunia. Kwa hiyo Allah humpa mtu maisha mazuri, afya ya kiwiliwili, amani, habughudhiwi. Humsikii mtu huyu kuandikiwa Arabi wala nini. Lakini mwingine kasema tu maneno, hebu mtafuteni, tukamatieni ndani miaka ngapi, maneno kasema yamekera. Lakini huyu mtu na dunia yake hana adui. Wahum fiha la yubkhasun, na hawa wanaotafuta dunia ambao Allah huwapa kwa kiasi ya juhudi yao, hawapunjwi, Allah hawadhulumu, huwapa wakafanikiwa. Wahum fi dunya, watu hawa katika dunia, la yunqasuna shay'an min ujurihim, hawapunjwi chochote katika ujira wao. Juhudi zao wanazofanya Allah huwalipa kwa ukamilifu, hawapunji. Qala Qatadatun, amesema Qatada katika tafsiri ya aya hii, man kanat ad-dunya hammahu, man kanat ad-dunya hammuhu wa niyyatuhu, mtu yote ambaye dunia inakuwa ndiyo chaguo lake la kwanza, ndiyo kipaumbele chake, wa niyatuhu, na mambo yake yote anayoyafanya nia yake ni mafanikio ya hiyo dunia. Jazahu Allahu subhanahu, Allah humlipa mtu huyo bihasanatihi, kwa yale mazuri mazuri anayoyafanya, fi dunia, humlipa hapa hapa duniani. Kafanya ukarimu kwa huyu, kamsaidia huyu, kamsaidia, Mungu humfungulia haraka haraka mambo yake, anamlipa kabisa, anamalizana naye. Thumma yufdi ila al-akhirah, alafu huyu akimaliza muda hamna jinsi, atakwenda akhera tu, anaondoka duniani. Walaisa lahu hasanatun yuta biha, anakwenda akhera hana jema hata moja litakalokuwa kwake lina faida huko. Allah kamlipa kabisa kabisa duniani.
Anakwenda akhera kwa sababu kafiri, mushiriki, hana jambo ambalo kwa vigezo vya kule litakuwa na faida na yeye. Huyo Allah hamdhulumu, lakini humlipa kabisa hapa hapa duniani. Wa amma almu'min, ama mu'min, fayujaza bihasanatihi fi dunya, hulipwa kwa mazuri yake hapa duniani, wa thawabun alaiha fil akhirah, na huwa anapata thawabu juu ya yale mema yake ambayo ndivyo vitu vya kumnufaisha akhera. Muumini hufanya jambo akapata faida ya duniani kwa sababu ndo yupo, na ile namna aliyoitumia kufanya hilo jambo kalifanya kwa mtindo wa ibada, kwa hiyo anaandikiwa thawabu za kwenda kulipwa akhera. Ndo wale wanaosema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kwa sababu kwenye Suratul Baqara Allah amesema wa minan nasi man yaqulu, katika watu wako wengine kwenye dua zao huomba, hata wanaokwenda huko Maka. Anakwenda mtu Maka kwa nia hasa, kule ndo nyumbani kwa Mungu, nakuwa niko karibu naye, nakwenda kumuomba kule maombi yangu. Sasa kwa muda wote ambao yuko ana concentrate na kumuomba Allah dunia yake tu. Hizo aya zilikuwa zinazungumzia mambo ya hija kule. Wa minan nasi man yaqulu, katika watu wapo ambao huwa wanaomba wanasema rabbana atina fid dunya, Mola wetu tupe katika dunia yetu, tupe dunia, tupe dunia. Yani the favorite interest yake ni mafanikio ya dunia. Wama lahu fil akhirati min khalaqin, akhera haina sehemu moyoni mwake, hahitaji katika maombi yake, haitafuti katika vitendo vyake, lakini ana concentrate katika kuomba mafanikio ya dunia yake tu. Wa minhum man yaqulu, na wengineo katika hao watu wako wanaosema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, e Mola wetu tupe duniani mazuri ya dunia, madam tupo tunayataka, na akhera tupe mazuri ya akhera, na utukinge na adhabu ya moto. Tuna hakika tunakokwenda kuna mambo. Kwa hiyo tusaidie kupata yale yanayotuhitaji hapa au tunayoyahitaji hapa, na utusaidie kupata yale tunayoyahitaji akhera, na utukinge na matokeo mabaya ya kwenda motoni. Ulaika lahum nasibu mimma kasabu, hawa wanaoomba dunia na akhera, Allah huwapa fungu lao katika wanachokichuma. Fungu la duniani wanalo na fungu la akhera wanalo. Wanakuwa na dual purpose kwenye mambo yao. Dunia yake anataka nyoke, na akhera yake huitengeneza kabisa. Anajua nikishifti kutoka hapa ninakwenda huku na huku, kwa sababu kunataka maandalizi, anaandaa. Huyu kafiri haandai upande huu huku. Kwa hiyo Allah kama kafanya mazuri humalizana naye hapa hapa duniani kabisa, akiondoka hana kitu tena. Kutokana na muda inshallah, na siku hizi watu wanafunga, wengine wanaenda mbali, nimelalamikiwa nachelewa. Kwa hiyo tuweke hapa kwanza. Narudia mara moja hapo tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha ilaik, huenda Muhammad ukayaacha baadhi ya yale unayosimuliwa, unayoshushiwa kama wahi, yani usiyafikishe. Kazingatia hili nalo nikilisema hili watalichukuliaje hawa watu? Si watantukana hapa, watanisema, wataelewa vibaya. Kwa hiyo wewe sema tu, usikwazike kwa kuchukulia watasemaje. Fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha ilaik, huenda ukayawacha baadhi ya yale unayoagizwa, unayoshushiwa kama wahi. Wadha'iqum bihi sadruk, na huenda kifua chako kikaona uzito kuyafikisha baadhi ya mambo. Sababu ukizingatia an yakulu, watu watasema, Au wanasema laula unzila alaihi kanzun, mtume gani? Mbona hajateremshiwa mali yoyote? Anasafa na maisha. Au jaa maahu malak, au kama ni mtume wa Mungu mbona hajashuka malaika pamoja naye, akawa anafatana na malaika kwenye safari zake za dini, akahubiri dini ya Mungu, na Mungu ana malaika tena huko mbinguni. Kwa nini asituthibitishie kwamba huyu ni mtume wangu, nimemfungamanisha na malaika huyo, muoneni, kwa hiyo muamini? Watu wana hoja hutumia akili zao wakaja na vitu kama hivyo. Innama anta nadhirun, Allah anamwambia mtume wake, hakika we ni muonyaji tu, nimekupa ujumbe wangu wafikishie watu. Kwa wale wanaopinga kwao itakuwa ni warning, waonye. Kupinga kwao hakutokuwa na tija. Lakini wa anta bashirun, upande mwingine wewe ni mtu wa kutoa bishara, glad tidings, wabashirie kheri wale wanaoamini na wakajiandaa, watakuta matokeo mazuri. Kwa hiyo kazi ya mtume ni bashiran wa nadhira, anawabashiria wanaokubali kheri na anawaonya na shari wanaokataa. Innama anta nadhirun, wewe Muhammad, kwa watu hawa kazi yako ni kuwaonya tu, wafikishie maonyo yangu. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah mwenyewe ndo mwenye dhamana juu ya kila kitu. Allah ndo wakili kwenye kila kitu. Am yaquluna iftarahu, au ndo wanasema Muhammad maneno haya katunga mwenyewe, kazua mwenyewe. Qul, sema ewe mtume, kama Muhammad ni mimi nimezua haya maneno, basi nanyi itakuwa mnao uwezo wa kufanya hivyo. Fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi, leteni sura 10 zilizo kama Qur'ani. Nyinyi wenyewe mkishindwa, wad'u man istata'tum min dunillah, ombeni msaada kwa yoyote mtakayeweza kumuomba msaada, asiwemo Allah tu. Takeni msaada kwa wataalamu wowote mnaowajua wakusaidieni kuijibu challenge hiyo. Leteni sura 10 tu mfano wa Qur'an. In kuntum sadiqin, ikiwa ni wa kweli kwenye madai yenu kuwa Qur'ani ni utunzi wa mtu na nyie ni watu munao wasomi, munazo akili, Kiarabu lugha yenu, leteni na nyinyi sura 10 tu. Fa in lam yastajibu lakum, kama hawakutekeleza hilo, kama hawajawajibu kwenye dai hili la kuleta sura 10, faalamu, basi eleweni enyi washirikina, eleweni enyi wakanushaji, annama unzila biilmi llahi, hakika hii Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu ya Allah, hamna mchango wa kiumbe hata kidogo. Wa an la ilaha illa huwa, na muelewe kwamba hapa ulimwenguni hapana yoyote anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye Allah. Fahal antum muslimun, je, kwa hoja hizi mtasilimu hamsilimu? Na tumesema swali hilo maana yake ni amri, silimuni basi, hamna uwezo nyinyi wa kushindana na muumba wenu, jisalimisheni kwake. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, mtu yeyote anayetaka maisha mazuri ya dunia na anasa zake, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, wanajituma sana kutafuta dunia na mafanikio ya dunia, basi mimi ninawapa natija ya jitihada zao. Kadiri wakichapa kazi hawatoenda mikono mitupu, nawapa matokeo ya kazi zao. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, ninawalipa kwa ukamilifu matokeo ya amali zao hapo duniani. Wahum fiha, na hawa wanaotaka dunia hapo duniani, la yubkhasun, hawapunjwi. Allah hawapunji chochote.
Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.